Kauli ya Dr. Bashiru Ally ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania CCM ya kusitisha shughuli zote za wasanii na kuunda bendi kwa ajili ya kampeni ambayo itakuwa ikifanya shughuli zile zote ambazo zilikuwa zikifanywa na wasanii kipindi cha kampeni kwa ajili ya kutumbuiza wale watu ambao wameenda katika mikutano ya hadhara ya kampeni. Diamond Platnumz ametumia siku yake ya kuzaliwa ambapo alikuwa anashiriki na watu mbalimbali huko Tandale, na lakini tarehe 7 mwezi wa 10 2018 ni tarehe rasmi kabisa ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Diamond Platnumz anamlilia Rais mstaafu Kikwete kwa kumkumbuka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, Bongo Flava Godfather, we love and missing you, akiweka na emojis za kulia. Vijana wako leo tumeambiwa hatuna tena umuhimu, hatutakiwi tena kwenye kampeni, hatuna tena thamani, akiweka emojis tena za kulia. What can we say? Sawa, tunashukuru ila tumeumia, akiweka tena emoji za kulia. Huyo ni Diamond Platnumz akimlilia rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 4 kuhusiana na zuio la kutumika kwa wasanii kutumbuiza katika kampeni mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Hivyo sasa ameona kuwa ni vema amlilie rais mstaafu katika kipindi hiki ambacho ni katika sikukuu yake ya kuzaliwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe.